Sitaki maneno ya daktari kuanza kukula nyasi ama nini. Nikasema tu niregeshee Sarah pesa yake.
Unanipea ni picha ya Elizabeth nataka. Nitafanya mambo yangu, atatumia Sarah yeye mwenyewe hiyo pesa.
Watamtumia yeye mwenyewe. So si lazima eti Elizabeth akuwe hapa.
Ye mwenyewe sio lazima, atamtumia direct.
Oh.
Mimi ile pesa nimetafuta nikapata, niko na 150,000. Ndio nilikuwa nataka kutumia Sarah.
Hata nikikufa sikupei pesa, siwezi kuambia pini yangu. Nakufa na uende utafute pesa. Ha? Ni the same. Uniue ukose kuniua au unachoka bure.
Unasema mauka sweetie beba. Seriously. Yaani unakula ng'ombe na ndama wake, si ndio?
Babe, cheki aje. Babe, cheki aje, calm down.
What the hell?
Si naweza explain. Naweza explain.
Una explain nini? Una explain nini kwa hapa baby? Kila kitu inaonekana. Hadi mnakula na missionary baby.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, leo Shadia amenitafuta akaniambia pia amepigia daktari simu. So wamekuja watu wako hapa hivi. Na kumbe pia mama ya Sarah alikuwa ananitafuta na kuna kitu pia alikuwa amesema anataka kuniambia, so nikaona wacha nikuja hapa hivi tuongee sisi wote tuone venye hii mambo itakuwa manze. Ya so mkiniona hapa hivi bana, Sarah yuko na Sarah feel poa, so wako kwa nyumba. But sasa unajua lazima tufuatilie apate pesa yake ndio kila mtu apate haki yake manze. So ukoaje daktari?
Niko salama sana.
Uko salama sana?
Nashukuru sana. Nashukuru Mungu.
Aya, uko aje mama Sarah?
Niko salama kabisa.
Uko salama? Shadi uko aje?
Ah, mimi niko fiti kabisa. Nimeamua kutembea na daktari ndio at least hizo pesa nione venye inaweza patikana. Another alternative.
So unajua hiyo pesa ikipatikana, si unajua mahali inaenda?
Najua penye naenda.
Inaenda wapi?
Tutumia Sarah direct.
Haya basi hiyo ni poa. So na ulikuwa umenitafuta pia ukasema sijui kuna jambo nataka kusema. Ulikuwa unasemaje?
Mimi nilikuwa nimekutafuta, nilikuwa nataka nirudishie Sarah pesa yake. Kuna ile pesa kiwango tu nimetafuta nimepata, although sijapata yote. Na venye niliona umetafuta daktari, nikaona mimi sitaki maneno ya kufurugana na Sarah. Sarah ni mtoto wangu tu, nilizaa mtoto mmoja, sina mwingine. Na sitaki maneno ya daktari kuanza kukula nyasi ama nini. Nikasema tu niregeshee Sarah pesa yake. Ndio hata wewe utafute Sarah, hata nilikuwa nafikiri nitakupata na Sarah hapa. Juu tangu ile wakati tulikuwa na yeye, mi nimekaa bila kumuona. Sasa nilikuwa nataka wewe unisaidie kutafuta Sarah, muongeleshe akubali ile pesa ile kiwango nimepata.
Haya basi poa. So hiyo haina shida. Na Shadi pia ulikuwa unasemaje?
Ah, mimi nilikuwa nasema asi tu story tu nisaidiwe nipa huyu msichana patikana tuarudishe pesa. Tuone venye tunaweza rudishia Sarah. Turudi venye tumekuwa story issue.
Na unajua Na unajua Sarah nani Eliza yuko hapa hivi, so daktari atatuelekeza venye anafaa kufanya hiyo pesa ipatikane na Sarah arudishiwe. So kenye tunafanya hapa hivi guys ni haki ya Sarah. Yeah.
Sasa unajua niliona namba yake place fulani nikaona naweza fanya hiyo kazi hiyo pesa irudi.
Sawa sawa, ina shida. Sasa mimi unajua sitaki mambo mengi sana. Mimi nimekuja hapa kushuhudia pesa zikirudi, yani haki ya watu ikitendeka. Haki ndo nimekuja kusimamia hapa. Sasa upande yako ulikuwa umenipigia simu tukaongea kidogo, na nikasema pia ina shida nitakusaidia. Sasa nilikuwa nataka kuuliza tu swali, uko na picha ya anaitwa Elizabeth?
Picha yake niko nayo.
Ehe, kama uko nayo, umeona hiyo namba ulinipigia nayo, niko tu na namba moja, utanitumia hapo picha. Yeah.
Niweke kwa namba.
Yes.
Acha ni
So utanitumia picha hapo, alafu baada ya hapo nitakupea mwelekeo, nitamsaidia, haina shida.
Utamsaidia kutumia picha.
Lakini unajua sasa ni mpumbavu.
Na huyu ni mpumbavu.
Mpumbavu sana kwa sababu mwanamke haifai akukalie kwa kichwa. Mali ya wenyewe amepeana inaenda kukuliwa mahali kwingine, unaona hiyo ni si vizuri. Lakini nitamsaidia. Nitasaidia yeye, hakuna tatizo.
nimekuweka kwa namba inaisha sijui na ite.
Namba yenyewe nilikwambia unitumie nayo, namba yenyewe ulinipigia. Namba ulinipigia.
Ndio
Imemalizia na ngapi?
Acha tu bro, ni ile mimi sitaki story mob. Acha tu atusaidie yani tuone venye pesa inatoka juu hii story na hii maneno inanikaranga akili sana.
Sasa picha nimepata nikitoka hapa, labda tu utanipea kama 1 hour after hapo, lakini kwa hivi utanipea ni picha ya Elizabeth nataka, nitafanya mambo yangu, atatumia Sarah yeye mwenyewe hiyo pesa.
Watamtumia yeye mwenyewe. So si lazima eti Elizabeth akuwe hapa.
Yeye mwenyewe Sio lazima, atamtumia direct, na hata akishatuma mimi upande wangu tu nitajua, halafu nitakupigia simu.
Oh.
Na hata akituma na Sarah mwenyewe atakupigia simu.
Oh.
Sarah mwenyewe atakupigia simu.
Hapo sasa utakuwa umefanya vizuri daktari.
Alafu nimeona mama hapa hivi pia ameweka bidii sana, anataka kumalizana nayo.
Amesema amekuogopa. Ndio maana anataka kumalizana haraka.
Hata sikuogopa, unajua mimi nasimamia tu haki. Mimi ndio president wa wanyonge.
So hata mtu akiwa mbali ama outside the country unaweza msaidia tu, si lazima eti mtu akiwa hapa.
Bora picha mtoto yangu.
Bora picha.
Picha inabeba hata ikuwe ya miaka 10, ikuwe ya miaka 20, bora ni yake.
Hata ukiwa mbali zaidi. Hapo unafanya kazi.
Hapo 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 ndipo sasa.
Haya basi. Yeah, so na wewe umesema uko na pesa ngapi?
Mi ile pesa nimetafuta nikapata, niko na 150,000. Ndio nilikuwa nataka kutumia Sarah. Hiyo ingine nikiendelea tu kumtafutia. Ndio maana nimekutafuta nirudishe kwanza hiyo. Hiyo ndio ile kiwango nimepata kwa sasa.
Sasa umeipigia Sarah simu muongee naye?
Sarah nilikuwa nampigia simu, simu yangu haingii kwa Sarah. Sijui sasa namba yangu alifanyia nini. Niko na muda tu kutoka ile wakati tulikuwa na yeye tangu akuje, sijaona Sarah tena na hatujaongea tena na yeye.
Sasa kenye utafanya, utatumia Sarah hiyo pesa. Utamtumia M-Pesa kwa namba yake.
Haina shida.
Juu mimi najua jina yake ya M-Pesa.
Kitu kidogo. Nilikuwa naomba kama ni kutuma pesa lazima atume nikiwa hapa hapa. Asiseme nitakutuma atoke hapa aende atume kwingine.
Wacha
Kama ni kutuma atatumia hapa hapa ni confirm, kisha confirm basi mimi sina story na yeye tena. Mimi nitaenda zangu. Niko na shughuli mingi sana.
So lazima daktari confirm ndio uende. Kama haja confirm mambo itageuka tena ikuwe mbaya zaidi. Jina ya M-Pesa ya Sarah ni Sarah Mwikali. Sina kwanga hiyo?
Ya, inakuwa
Alafu niko na swali. Niko na swali. As in daktari, hizo pesa huyo dem anaweza tuma leo?
Si nimekuambia after 1 hour ni bora nifike kwa nyumba tu.
Wewe usijali.
Nikitoka hapa hiyo ni kazi yangu. Ama unataka nikufunze?
Ah, hapana.
Okay, sawa sawa. Na
Yeye amekuambia tu atafanya kazi yake. Si lazima eti akuwe hapa, bora umemtumia picha.
Najua sikuwa nimemuelewa vizuri but nimemuelewa. Ah,
Lakini pia ukishamalizana nayo utanitafuta kwa sababu kuna vitu nafaa tutengeneze kidogo. Sawa sawa.
Haina shida.
Kuna kitu inafaa tutengeneze, hii mambo ya kutembea mpaka na wamama wakubwa nimeona si vizuri. Kuna kitu hapa inafaa tutengeneze, bure maisha yako itakuwa na kona kona mingi, na si vizuri.
Sasa pia wewe ukuwe kijana mzuri bro. Sawa?
Ah, mimi sawa.
Unaona daktari hajawatesa.
Ndio hii pesa nimetuma.
Ndio hii, ndio hii.
Hebu nionyeshe.
Buko ndio hii.
Okay. Oh, 150.
150,000.
50,000. Sawa sawa sasa. Mimi sina shida na yeye. Unajua mimi mtu akifanya wanasemanga makosa ni kurudia kosa. Kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Sasa huyo mama sina shida na yeye, wachana, nimemalizana na yeye, lakini yeye yenye ilibaki itabidi uweke bidii kidogo ipatikane. Ikipatikana mimi sina shida na wewe.
Umesikia? Haya. So umefanya vizuri, umerudisha pesa na so daktari hatakusumbua. Yeah. So yenye imebaki ni huyu umesema tukupea nao uende ushughulike na yeye.
Mpaka nifike kwa nyumba, nikifika kwa nyumba simu tu ndiyo itakwambia, na make sure pia umenipigia kwa sababu najua akishapokea atakupigia. So ikishafika pia make sure umenipigia. Alafu kuna vitu pia nitafanya kidogo hapo, mambo nilainisha mambo. Nashukuru sana.
So wewe utaenda Sarah akikuwa poa, mtaongea na yeye na umwambie umerekebisha, umekuwa mama mzuri, muelewane. Unajua ni mtoto wako, si ndio? Yeah, so make sure mmeelewana na akirecover vizuri nitamleta tuongee na yeye. Yeah, sawa?
Nitashukuru sana ukimleta.
Alafu kitu kingine pia labda nikitoka hapa ama shughuli ikiendelea kumalizika, mama pia atafaa nione kidogo.
Anafaa kuone.
Tuunde maneno kidogo bure mambo haitakuwa mzuri.
Nisikia daktari amesema utamtafuta, mkae na yeye muunde maneno kidogo ndio mambo ikuwe sawa zaidi, si ndio?
Sawa sawa, nitakutafuta daktari.
Yeah. So bro, si ni hivyo?
Yes. Ah, ni hivyo. Ah, mimi hata mimi nashukuru. Hiyo pesa ikitoka nitakuwa nimeshukuru sana. At least atakuwa ameniondolea ma stress mob. Mambo itarudi venye imekuwa.
Sasa pia lakini tumesema ukuwe kijana mzuri.
Na hiyo ndakuwa.
Hizo malaya unafanya mingi uache.